Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yalojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa baraza Dr. Hussein Ali Mwinyi asema sekta ya uhandisi na usanifu wa majengo ni kiungo muhimu cha kufikia maendeleo nchini. DCE na NMB wazindua DCE Hisa Kiganjani kukuza uwekezaji wa kidijitali. Na katika habari za kimataifa, watu 8 wauawa kwenye mashambulizi ya RSF nchini Sudan. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie huko Zanzibar ambapo tunaelezwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa baraza Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema sekta ya uhandisi na usanifu wa majengo ni kiungo muhimu cha kufikia maendeleo ya miundombinu, ustawi wa jamii na ukuaji wa uchumi kwa nchi za Afrika Mashariki. Mohamed Jamal anaeleza zaidi.
Dr. Mwinyi ameyasema hayo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipoifungua semina ya wataalamu wa usanifu wa majengo Afrika Mashariki, hafla iliyofanyika Mbweni, mkoa wa Mjini Magharibi. Aidha, ameeleza kuwa usanifu wa majengo ni kiungo muhimu cha kukabiliana na changamoto ya ongezeko kubwa la idadi ya watu mijini na kuimarisha haiba nzuri ya miji. Amesema kupitia taaluma hiyo majengo yanapewa uhai na kuwa sio sehemu ya makazi au kazi pekee, bali hubeba taswira ya utambulisho wa jamii husika na maono yao katika maendeleo endelevu. Kwa mujibu wa Rais Daktari Mwinyi, usanifu wa kisasa unaoendana na mabadiliko ya teknolojia na unaozingatia mazingira, mchango wa wasanifu ni wa lazima kwa maslahi ya sasa na vizazi vijavyo.
Serikali zote mbili, ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinafanya jitihada mbalimbali za kushirikisha taaluma yenu katika shughuli mbalimbali, ikiwemo kuweka mazingira yanayowawezesha wahusika kujiajiri kwa kuzitumia fursa mbalimbali kupitia rasilimali tulizonazo, kurejesha stadi za ujuzi, elimu ya uwanagenzi vyuoni, pamoja na kutenga bajeti kwa ajili ya kufanikisha tafiti na bunifu mbalimbali. Tunajua kwamba tunahitaji kushirikiana ili kufanikisha malengo yetu ya maendeleo endelevu. Ni dhahiri kuwa fani za wasanifu, wahandisi na wakadiriaji zina mchango mkubwa katika harakati za kujenga, kuimarisha na kuendeleza uchumi wa nchi, na kwa hivyo lazima tuwe tunazipa mazingatio maalum.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amebainisha kuwa ushirikiano pamoja na ushauri wa kitaalamu unahitajika miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki ili ziweze kunufaika kikamilifu na kada hiyo ya usanifu wa majengo. Katika hafla hiyo, Rais Daktari Mwinyi ametunukiwa tuzo maalum ya mjenzi shujaa na kupokea tuzo ya aina hiyo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante sana Mohamed kwa taarifa hiyo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amesema pamoja na mifuko ya hifadhi ya jamii barani Afrika kutumika kuwekeza katika kuendeleza miundombinu, ni vema kuhakikisha michango ya wanachama ambayo imetengwa kama kinga dhidi ya misukosuko ya kiuchumi na kijamii pamoja na kukabiliana na umaskini inabaki kuwa ya kutosha kukidhi malengo ya msingi ya uanzishwaji wake. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Makamu wa Rais ametoa wito huo wakati akifungua mkutano wa 14 wa kimataifa watunga sera wa sekta ya hifadhi ya jamii barani Afrika unaofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC, ambapo amesisitiza kuwepo umakini kwenye uwekezaji wa miradi ya miundombinu, kwani miradi ambayo haiwezi kutekelezeka inaweza kudhoofisha uwezo wa mifuko ya hifadhi ya jamii kutimiza wajibu wake. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema mkutano huo, moja ya ajenda zake zinazozungumzwa ni njia bora ya kutunisha mifuko ya kuboresha miundombinu barani Afrika.
Nchi za Afrika ambazo nchi nyingi zilikuwa zinategemea misaada toka nje zimeshindwa kujiendesha kwa sababu ya kukosa pia misaada hiyo. Sasa mkutano huu umeitwa kwa ajili ya makusudio makubwa kuja kujadili jinsi gani mifuko hii ya hifadhi ya Afrika inaweza ikatengeneza utaratibu wao wa kuona jinsi gani wanaweza wakasaidia katika kutunisha mifuko ya kusaidia ujenzi wa miundombinu katika bara la Afrika.
Kwa upande wake, katibu wa Jumuiya ya Mifuko ya Hifadhi ya Jamii kwa bara la Afrika ASA, Meshaki Bandawe amesema nchi za Afrika zinategemea uwekezaji wa miundombinu katika kujiinua kiuchumi na urejeshaji kwenye mifuko.
Azma hii itakapokuwa imekamilika itasaidia kukuza uchumi, lakini itasaidia kuunganisha watu katika bara la Afrika, wafanya biashara, wawekezaji mbalimbali, itaongeza ajira, lakini pia itapunguza umaskini na kuboresha uchumi. Watu watakaoajiriwa katika miradi hiyo ndio hao watakaochangia kwenye mifuko. Lakini mwisho wa siku, kama eneo la uwekezaji ambao tunaamini utafanyika kwa tija, basi itakuwa ni eneo pia la kuongeza uhamilivu wa mifuko ili waweze kulipa mafao bora kwa wanachama wake.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema serikali inatarajiwa kuongeza uwezo wa kituo cha kuzalisha umeme kwa njia ya gesi cha Kinyerezi kutoka megawatt 600 hadi kufikia megawatt 1600 ili kuongeza upatikanaji wa nishati ya umeme nchini. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Dr. Biteko amesema hayo jijini Dar es Salaam alipotembelea mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia wa Kinyerezi 1 na 2 ambao kwa sasa unazalisha jumla megawati 600, ambapo amesema mipango ya serikali ni kuwezesha mradi huo kuweza kuzalisha megawati 1600 kufuatia ongezeko la matumizi ya nishati nchini.
Kama mnavyofahamu kuwa baada ya kuwa tuna uzalishaji wa kutosha wa umeme kwenye nchi yetu, hatua ya pili ni kufikisha umeme kwa mtumiaji wa mwisho ambaye ni mwananchi ama taasisi. Sasa katika mazingira tuliyokuwa nayo ni kwamba ni kweli tuna umeme mwingi, lakini kuna maeneo ambayo bado miundombinu yake ilikuwa haijawahi kufanyiwa matengenezo kwa muda mrefu, na kwa hiyo ilikuwa inahitajika lazima ifanyiwe marekebisho makubwa ya haraka. Na nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana TANESCO kwa kazi nzuri walioifanya kwa kipindi hiki. Ninyi ni mashahidi kwamba Dar es Salaam kuna maeneo ambayo yalikuwa korofi sana kwenye umeme, namna ulivyokuwa unakatika katika hapa Mbagala, Gongo la Mboto, ukienda upande wa Kigamboni kote kule kulikuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanyika kwanza ni kuiboresha miundombinu tuliyokuwa nayo na ambayo tumefanikiwa kuimarisha kwa sasa.
Aidha, Dr. Biteko amesema mchango wa sekta ya nishati umepanda hadi kufikia asilimia 14 na kuwa sekta ya pili inayochangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa, huku akisisitiza Watanzania kuendelea kulinda miundombinu ya nishati wakati serikali ikiwa inaendelea kuwekeza katika wizara hiyo. Naye mkurugenzi wa shirika la umeme nchini TANESCO Lazaro Twange pamoja na mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo wameshukuru serikali kutokana na uwekezaji iliyoufanya hususan katika sekta ya nishati, huku wakieleza umuhimu wa ziara za viongozi katika miradi ya nishati ya umeme.
Kupitia ziara kama hizi na waandishi wameshuhudia, naamini Watanzania watakuwa wanaelewa namna ambavyo wenzao wapo na wanajitahidi kuhakikisha kazi zinakwenda vizuri.
Naomba tupelekee salamu na shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ameendelea kufanya uwekezaji mkubwa sana kwenye wizara hii, lakini pia kwa ndugu zetu wa TANESCO ambao inatutia faraja sisi wana Dar es Salaam. Lakini tupelekee shukrani Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, umesikia pale wakati wanazungumza swala la changamoto la maji. Tupelekee shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameleta zaidi ya bilioni 37 ambao ameenda kujenga tenki la maji kubwa la Bangulo, ambalo tenki lile la maji litakuwa pia sehemu ya msaada wa upatikanaji wa maji hapa, ambao pia maji hayo yatasaidia katika upatikanaji wa umeme.
Katika ziara hiyo, naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko amekagua miundombinu ya uzalishaji umeme ya Kinyerezi pamoja na kituo cha kupokea gesi asilia kutoka Mtwara kabla ya kuelekea katika vituo vya Kinyerezi 1 na 2.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Zaidi ya hati miliki za kimila 1200 zimetolewa kwa wananchi wa vijiji vya Idukilo na Mwadui Luhumbo vilivyopo wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga, ikiwa ni jitihada za serikali kupunguza migogoro ya ardhi kati ya wananchi na wawekezaji pamoja na kuimarisha usalama wa umiliki wa ardhi. Mwavita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Hatua hii ya ugawaji wa hati miliki za kimila inalenga kuwezesha wananchi kumiliki maeneo yao kwa kisheria, jambo ambalo linatajwa kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii vijijini.
Ni lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanamilikishwa yale maeneo na wanaendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi Kwa hiyo jambo hili lilikuja kwa ajili ya kutatua changamoto ya migogoro ya ardhi iliyokuwepo baina ya wananchi na wawekezaji, na kijiji hiki cha Idukilo kimekuwa na changamoto hiyo. Hivyo tumekuja kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunatoa hatimiliki za kimila kwa wananchi na wakazi wa kijiji hiki cha Idukilo ili kuondokana na changamoto hiyo ya migogoro kati ya wananchi na wawekezaji.
Kwa mujibu wa mratibu wa timu ya matumizi bora ya ardhi ambaye pia ni afisa ardhi mteule wilaya ya Kishapu, amesema mpango huo umetatua changamoto mbalimbali ikiwemo migogoro ya ardhi iliyokuwepo kwa muda mrefu maeneo ya karibu na migodi.
Sasa katika vijiji hivi, kijiji cha Idukilo kimepata nafasi kubwa zaidi kwa sababu kina kaya zaidi ya 200 kama na 11, ambapo wananchi hao wataenda kupata hatimiliki za maeneo yao, ambapo mwekezaji Al Hilal ameliachia eneo hilo, hivyo wananchi hao wataenda kunufaika kwa 100% kuwa na hizo hatimiliki za kimila. Kwa hiyo kwa kutumia hizo hatimiliki za kimila kwa wananchi hao wa Idukilo pamoja na wao wa Mwadui Luhumbo, serikali itakuwa imemaliza moja kwa moja kabisa migogoro ya ardhi katika hivi vijiji 16 na hususan vijiji 8 ambavyo vinazunguka mgodi.
Zoezi la utoaji hati miliki limekuwa likisimamiwa na wataalamu wa ardhi, ambapo wananchi wameshauriwa kujitokeza kwa wingi wakiwa na nyaraka muhimu ili waweze kunufaika.
Kwa hiyo rai yangu mimi kwa wananchi ni kwamba sasa wajitokeze. Serikali imekamilisha ufadhili wa zoezi zima na hakuna kipande chochote cha mwananchi atakachomilikishwa ambacho atachajiwa gharama yoyote. Serikali imekamilisha ufadhili wa shughuli yote. Kwa mwananchi, cha muhimu ni ushirikishwaji wake, atupe taarifa zake muhimu, vitambulisho vyake ambavyo ndio vinaingia katika mfumo, atapata hati yake bila gharama yoyote.
Nao baadhi ya wanakijiji wa vijiji vya Idukilo na Mwadui Luhumbo wameelezea matumaini yao kuwa hati hizo zitawasaidia kuepuka migogoro ya ardhi na kujiamini katika uwekezaji wa maendeleo ya familia.
Tutatatua migogoro yote ya ardhi. Nadhani katika kijiji cha Idukilo migogoro hii haitajitokeza tena kama watu tutashirikiana vizuri, tukaonyesha mipaka yetu kwa kuaminiana na majirani wa maeneo, kazi hii itaenda vizuri na matatizo mengi ambayo tungetarajia yatokee hayatatokea tena.
Nimeweza kujifunza juu ya kumiliki ardhi, kumbe inaondoa migogoro baina ya mtu na mtu. Lakini pia nikiwa mimi nimemiliki ardhi yangu ninaweza kwenda kupata mkopo kwenye benki kwa sababu nimeshamiliki ardhi.
Asante sana Mwavita Mkondo kwa taarifa hiyo. Mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelis Mafumiko amesema katika kipindi cha miaka 4 ya serikali awamu ya 6, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali GCLA imepiga hatua kubwa katika kuboresha huduma za uchunguzi wa kisayansi, usimamizi wa kemikali na kuimarisha mifumo ya tehama kwa lengo la kulinda afya, mazingira na usalama wa taifa. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza katika kikao na wahariri na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa majukumu ya mamlaka hiyo kuanzia mwaka 2021 hadi 2025, ambapo kikao hicho kimeandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina. Dr. Mafumiko amesema kuwa mchango wa taasisi hiyo katika kuchochea haki jinai, kuchunguza matukio ya kijinai na ajali, pamoja na kuthibitisha usalama wa bidhaa na mazingira umeimarika kwa kiwango cha juu, kwani wanaweza kuchunguza zaidi ya sampuli 700,000 zinazohusiana na dawa za kulevya, sumu, mazingira, mirathi, uhalali wa watoto, pamoja na ajali za magari, majini, ndege na moto.
Pamoja na elimu tunayotoa kwa wadau, baadhi ya wadau bado wanafanya utii, yani hawatii zile sheria na miongozo. Mtu anaweza kaagiza kemikali, anakuja kugundua kwamba kemikali yake iko bandarini, lakini hakufuata complete miongozo. Sasa sheria zetu zinakuwa na maelekezo. Tunaiona hii ni changamoto, na hapo nitaweka wito kwa wadau wote wa kemikali wajitahidi sana kuelewa sheria, miongozo na taratibu tulizoziweka ili tusiwe na ule mvutano, kwa sababu wote tungependa kuona kwamba tunatekeleza au tunafanya shughuli zetu kwa usahihi na kwa amani. Kwa hiyo maeneo hayo mawili nayaona bado ni changamoto kubwa. Sheria hii mpaka watu waje au wadau waje wazoee kwamba jamani, nataka tufanye hivi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za udhibiti Daniel Ndio kutoka GCRA amesema mafanikio ya mamlaka hiyo yanachochewa kwa kiasi kikubwa na dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha uchunguzi wa kisayansi unakuwa wa haraka, sahihi na unaokubalika kitaifa na kimataifa.
Ni usafirishaji wa kemikali hizi, sisi kama mamlaka shughuli yetu ni kusimamia usafirishaji salama. Sio jukumu letu kuangalia ni gari namna gani au kuseti viwango vya magari yanayosafirisha. Cha msingi lile gari liwe ni zima na liwe ni gari la kubeba mizigo, na kila aina ya kemikali inayosafirishwa inaainisha kwamba hii ibebwe kwenye gari namna gani. Hivyo ndio tunavyoviangalia. Kuna kemikali ambayo itabebwa ikiwa imefungwa kwenye kasha, ndio sifa zake ziko hivyo. Kwa hiyo kama inapaswa kubebwa kufungwa kwenye kasha, sisi tunachokisimamia ni kuhakikisha kwamba imebebwa ikiwa ndani ya kasha.
Usahihi wa upimaji wa vinasaba, majibu yetu yana uhakika kwa 100%. Hatusemi hivi kwa kutamka, tunasema hivi kwa vigezo. Kama ambavyo ameelezea mkemia mkuu wa serikali, maabara hii ina ithibati ya ubora. Imethibitishwa na viwango vya kimataifa kwamba matokeo ya uchunguzi wa vinasaba yanayotolewa na mamlaka maabara mkemia mkuu wa serikali ni sahihi na ni sahihi wakati wote. Tukisema ina ithibati ya ubora maana yake ni nini? Labda hilo ningelifafanua hilo ningeweza kuelewa kwa nini tunasema matokeo ya uchunguzi ni sahihi. Maabara ya ithibati, maabara ya vinasaba ikiwa ina ithibati ya ubora, maana yake vimethibitishwa katika maeneo makubwa matatu. Ya kwanza kwa maana ya miundombinu ya maabara hiyo, kwa maana ya majengo na mitambo inayotumika, lakini pia wataalamu wanaofanya uchunguzi na teknolojia inayotumika imethibitishwa na taasisi za kimataifa kwamba vina uwezo wa kufanya uchunguzi lakini kutoa majibu ya uhakika.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umeendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa jamii kupitia maboresho ya vifurushi vya huduma ya afya kwa wote, lengo likiwa ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora na za uhakika. Kutoka jijini Mwanza, Emmanuel Mashaka anaeleza zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa mafunzo kwa watoa huduma kwenye vituo mbalimbali vya afya mkoani Mwanza, kaimu mganga mkuu mkoa wa Mwanza Dr. Silas Wambura amehimiza utoaji wa huduma bora kwa jamii, ambapo amewataka watoa huduma kushirikiana na mfuko huo katika utoaji wa taarifa.
Kushirikiana na mfuko katika kulinda mfuko kwa kutoa taarifa zenye kusaidia mfuko na kujiepusha na vitendo vya udanganyifu au matumizi mabaya ya kadi za matibabu, kwani kwa kufanya hivyo ni sawa na kuhujumu mfuko ambao wananchi wengi wanautegemea. Kama kuna changamoto yoyote inayokosa ufumbuzi, msisite kuwasiliana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ili kurahisisha ufuatiliaji na utekelezaji.
Naye meneja wa NHIF mkoa wa Mwanza Jalati Mushashu amesema wanatumia akili mnemba katika uchakataji wa wadaiwa, ambapo asilimia kubwa mfuko unawasaidia kutambua kwa namna ulivyotengenezwa.
Akili mnemba kwa sasa tunaitumia sasa katika hii artificial intelligence kuhakikisha kwamba tuko katika uchakataji wa madai wa sasa. Kuna vitu ambavyo kuna programu ambazo zimewekwa tayari ambapo kwa sasa asilimia almost 30 ya madai yanachakatwa na mfumo wenyewe kwa jinsi ulivyotengenezwa na kuwekwa. Kwa hiyo kabla maafisa udhibiti ubora hawajaanza kuchakata, anapoleta dai basi mfumo wenyewe unachakata na kuonyesha kwamba asilimia fulani tayari imeshachakata. Hii inatusaidia kulipa madai kwa wakati.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki waliopata elimu hiyo wameeleza juu ya changamoto walizokuwa wakizipata kabla ya kupewa elimu hiyo.
Changamoto ambazo tulikuwa tunapitia ni kama hizo za data capturing. Unakuta kwenye fomu imeandikwa dawa fulani, ila kwenye data capturing huyu anayeingiza kwenye mfumo ameingiza dawa fulani, kitu ambacho kinaleta changamoto. Lakini kupitia mafunzo haya kwamba inatuonyesha kwamba kuna dawa ya aina fulani ambayo imeandikwa kwenye fomu, ndio hiyo hiyo dawa unatakiwa uifanyie data capturing katika mfumo kwa ajili ya madai yako. Hicho kitu kinasaidia kupunguza rejection. Matarajio yetu makubwa ni kwamba rejection zitapungua na mfuko wetu pia utaendelea kuwa imara na watoa huduma na wateja wataendelea kunufaika kutokana na mfuko huu na kikao hiki ambacho tumefanya.
Nimepokea haya mafunzo vizuri sana kwa sababu mabadiliko yamekuwa mengi na wametufundisha vizuri. Naona katika vituo vyetu vya huduma binafsi tutaongeza kipato chetu kwa sababu tumeelimishwa sana, tumeonyeshwa jinsi tunavyokatwa, tusikatwe tena.
Tumeelekezwa mabadiliko mapya, tumeonyeshwa jinsi ya kutumia fingerprint, kupiga picha watoto. Yaani tumeonyeshwa vitu vingi ambavyo vitapandisha kipato cha vituo vyetu.
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo. Serikali mkoani Dar es Salaam imesema inaendelea kuimarisha miundombinu ya usafirishaji wa mizigo na watu kwa kujenga barabara bora ili kufanya mkoa huo uendelee kuwa kivutio cha uwekezaji na biashara na uendelee kuchangia kwenye pato la nchi kwa asilimia kubwa. Mrisho Mapeyo anafafanua zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo, mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda amesema mkoa wa Dar es Salaam ni kitovu cha biashara na unachangia kwenye mapato ya nchi kwa asilimia 17, hivyo mkoa utaendelea kuimarisha miundombinu ya barabara na madaraja kwa ajili ya usafirishaji. Mapunda amesema mkoa huo una fursa na maeneo mengi kwa ajili ya uwekezaji na biashara kwenye kila wilaya na kwamba ubora wa mkoa huo unachagizwa na kazi nzuri iliyofanywa na Rais Dr. Samia ya kuimarisha bandari, usafiri wa reli ya kisasa, uwanja wa ndege pamoja na uwepo wa huduma bora za umeme na maji. Aidha, Mapunda ametoa mchanganuo wa maeneo ya uwekezaji kwa kila wilaya ambapo wilaya ya Temeke ina maeneo 17, Kinondoni maeneo 29, jiji la Dar es Salaam maeneo 9, Kigamboni maeneo 27 na wilaya ya Ubungo ina maeneo 6 kwa ajili ya uwekezaji.
Tunatambua kuwa mazingira bora ya biashara ni msingi wa kuvutia uwekezaji, kukuza ajira na kuongeza mapato kwa serikali na kwa wananchi. Ndugu washiriki, ili kuhakikisha kunakuwa na mazingira bora ya kufanya biashara katika mkoa wetu, serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya barabara, usafiri wa umma na usafirishaji wa mizigo.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Abdul Mhite amesema katika kuimarisha shughuli za biashara na uwekezaji, mkoa huo umekuwa na mikakati mbalimbali ikiwemo kuanza mfumo wa biashara kwa saa 24 pamoja na kutoa mikopo ya asilimia 10 ambapo zaidi ya vikundi 2000 tayari vimepatiwa mkopo.
Miongoni mwa mikakati ambayo sasa hivi inaendeshwa katika jiji la Dar es Salaam, ambayo pengine kwa sasa hivi ningeweza kuitambulisha, ni pamoja na kuwa na wazo la kuendesha biashara kwa masaa 24. Hili tayari limeshatangazwa na tunaendelea kuifanyia utangazaji na uwezeshaji ili kuona kwamba azma hii ya kufanya biashara katika jiji la Dar es Salaam inafanikiwa. Kwa hiyo mkusanyiko huu pengine utaweza kutoa nafasi ya kutambua jinsi gani tunaweza kufanya biashara masaa 24 na hata kujadili kama zipo changamoto ambazo zinaweza kutatuliwa ili kufanikisha mpango huo wa kuwa na biashara masaa 24.
Maadhimisho ya siku ya mkoa wa Dar es Salaam yamefanyika kwenye viwanja vya Sabasaba huku yakijielekeza kwenye mikakati ya kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo jijini humo.
Asante sana Mrisho kwa taarifa hiyo. Shirika la kimataifa linaloshughulika na viwango vya huduma za mawasiliano ya simu za mkononi limesema hali ya usalama wa mitandao na huduma za kifedha kwa kampuni za Tanzania zimekidhi vigezo vya kimataifa, hasa kutokana na sera na sheria zinazosimamia kampuni hizo ikiwemo simu za mkononi. Tuungane na mwanahabari wetu Goodluck Msola kwa taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kukabidhi cheti cha ubora wa kimataifa cha utoaji huduma kwa kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Yas kupitia kampuni yake ya Mixx by Yas, mwakilishi wa kampuni hiyo ukanda wa Afrika Mashariki Mike Kamau amesema uwepo wa sera bora kutoka Benki Kuu ya Tanzania pamoja na weledi katika kutoa huduma kwa kampuni ya Mixx by Yas, hususani huduma za kifedha, umeendelea kudhihirisha kiwango na usalama wa hali ya juu na cha uhakika cha utoaji huduma kwa simu za mkononi katika taifa la Tanzania.
Vitu tunaangalia ni kuangalia kama pesa ya mwananchi ama pesa ya customer iko sawa. Tunaangalia also security ya information kwa sababu pale wa customers wanapatia Mixx a lot of information, so hiyo information imekuwa imelindwa vizuri. Tunaangalia also staff, wafanyikazi wa Mixx wako sawa in terms of masomo, in terms of experience wako sawa, wanaweza kupeana service mzuri. Then ya kitu ingine tunaangalia also ni kuwa wateja wakiwa na malalamiko wanaweza kuongea na Mixx Kwa urahisi, na hiyo also zile conditions wameweka ziko sawa. Ile rates wanasema, kuna rates wanaandika sisi tuna charge hivi na hivi, ni kweli. So tunakuja kuverify kuwa hizo rates wanasema ni sawa, na also tunahakikishia kwa wateja hizo rates ziko ni za ukweli na za usawa.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Mixx by Yas Angelica Pesha amesema hatua ya kampuni ya Mixx by Yas kutambulika na kupatiwa cheti hicho cha ubora cha kimataifa inatoa fursa ya kuonesha mapinduzi katika kutoa huduma pamoja na viwango vya usalama vya kimataifa, hasa ikizingatiwa ni muda mchache tangu kampuni hiyo iliyobadilisha chapa yake kutoka kuwa Tigo Pesa.
Certification kama hii inaendelea kuvalidate kwamba sisi kama Mixx huduma zetu ni sahihi, huduma zetu ni safe, huduma zetu ni salama, huduma zetu ni innovative, huduma zetu zinaendana na matakwa ya wateja wetu, na pia transparency. Mteja akiwa ana shida yoyote ile, akiwa na swali lolote ile, tuko pale ili kumsaidia na kuhakikisha anapata huduma stahiki na huduma zinapatikana kwa wakati na huduma ni nzuri. Kwa hiyo hii validation sio kwamba sisi tunasema, ni kwamba watu wametoka GSMA as part of the process, wamekuja na wamekagua biashara yetu, wamekagua vitu ambavyo tunafanya, processes, procedures, na wamefikia point wamejiridhisha kwamba huduma ya Mixx iko international standard na inahakikisha usalama wa huduma na pesa za wateja ambao tunawa service.
Naye mkurugenzi wa majanga kutoka kampuni ya Mixx by Yas Abdalla Nguba amesema hiyo inakuwa ni mara ya kwanza kwa kampuni hiyo kupata cheti hicho cha ubora cha kimataifa baada ya kubadili jina kutoka jina la awali.
Kabla ya hapo, wakati tunatumia chapa ya Tigo Pesa, tuliweza kuwa GSMA Mobile Money Certified mara mbili, kwamba mwaka 2018 na mwaka 2021, lakini kwa chapa hii mpya ya Mixx by Yas, hii ni mara yetu ya kwanza na tumeipata ndani ya muda mfupi katika mabadiliko yale ya chapa ambayo yametokea hivi karibuni. Vile vile certification hii ni ya kujiamulia wenyewe, yani si kwa shuruti. Kwa hiyo sisi kwa kuendelea kuwapa wateja wetu uhakika na partners wetu uhakika kwamba huduma zetu ziko vizuri na ziko na ulinzi wa kutosha, tumejitolea wenyewe bila kushurutishwa na mtu yoyote kupitia zoezi hili la kufanyiwa independent assessment na kuweza kupata certification ya mobile money.
Wakazi wa kitongoji cha Mji Mwema kilichopo kata ya Lulembela wilaya ya Mbogwe mkoani Geita wameamua kuchukua hatua ya kujitegemea kwa kununua eneo la zaidi ya hekari 2 na kuanzisha ujenzi wa soko jipya, hatua iliyolenga kuwalinda na ajali za mara kwa mara walizokuwa wakikumbana nazo wakati wa kuvuka barabara kuelekea soko kuu kupata mahitaji yao ya kila siku. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Wakizungumza katika harambee iliyofanyika sambamba na sherehe ya kijamii, wakazi hao wamesema waliamua kwa pamoja katika mkutano wa kitongoji kuwa kila kaya ichangie shilingi 10,500 ili kufanikisha ujenzi wa soko hilo.
Tunashukuru sana kwa kutuletea soko, mmetuepusha kuvuka barabara na ajali nyingi, asanteni. Tulikuwa tunahangaika na umbali wa kufata mboga kuvuka barabara kwenda mahali pengine. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutusogezea soko na sisi tumepata huduma karibu.
Hili soko limetusaidia upungufu kutokuwa na matatizo mbalimbali ya kuruka barabara katika watoto hata kwenda kuemea. Mimi ndo nimeshukuru hicho kwa mwenyekiti wetu ambaye ni Mashaka Mawengaya.
Uwepo wa soko hili kwanza ni maendeleo pia kwa jamii, lakini pia ni maendeleo moja kwa moja kwa kuonyesha kwamba sisi wananchi wa Lulembela tumedhamiria kufanya kweli kwamba bwana, tumeamua Mama Samia kama yupo atusikilize. Tuna uperevu wa soko letu. Cha kwanza miundombinu yenyewe ambayo tunayo, tuna mapungufu ya mabati, lakini pia miundombinu mizima bado hatujaikamilisha.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Mji Mwema Mashaka Mawengaya amesema kuwa mapato yote yatakayopatikana kutoka katika soko hilo yatatumika kununua chakula kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi Magufuli.
Mapato yote ya mradi huu yatakapokamilika, yani mapato ya soko hili, mapato haya yataelekezwa shule ya msingi Magufuli kwa ajili ya kuhudumia watoto wanaokabiliwa na mitihani ya kitaifa kama darasa la 7 na darasa la 4, wawe wanapata chakula shuleni. Makusudi hiyo ya wananchi ni hayo, kusogeza huduma, pia kuihudumia shule yetu Kwa kuipatia madawati pasipo kufanya michango ya mara kwa mara. Tukaona tuwe na kitega uchumi cha muda mrefu, yani kitega uchumi ambacho tuseme ni cha muendelezo yani.
Wananchi wa kitongoji hicho wamefanikiwa kuchangia zaidi ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya ununuzi wa eneo hilo na ujenzi wa soko, ambapo hadi sasa zaidi ya shilingi milioni 15 zimetumika, zikiwemo fedha zilizotolewa na wadau mbalimbali wanaounga mkono mradi huo.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
DCE na NMB wazindua DCE Hisa Kiganjani kukuza uwekezaji wa kidijitali.